Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir. Hiyo ni aya ya kwanza kabisa kabisa kwenye sura hii. Mola wetu anasema subhana. Subhana ni utakaso, ni ismu masdari bimaana tanzih. Subhana maana yake tanzih. Idha qala qailun subhana, subhanallah, yani bidhalika unazzihu Allah tanzihan yaliku bidhatihi al-a'la. Ukisema subhanallah, maana yake ninamtakasa Mwenyezi Mungu, ametakasika Mola na kila kitu cha upungufu ambacho hakifai kwenye dhati yake. Tanzihan bima la yaliku bihi, namtakasa Mungu kwa yale yote ambayo hayawezekani, hayafai kwenye dhati na utukufu wake. Ndiyo subhana. Mnanielewa? Ndiyo subhana. Na subhana minal asma'il mulazimati lilidafa. Subhana ni miongoni mwa matamko yanalazimu idafa. Yani ukikuta neno subhana liite mudhafu, mbele lazima kuna mudhafu ilaihi. Na mudhafu ilaihi unakuwa nani? Mudhafu ilaihi ni Mwenyezi Mungu au dhamiri inorudi kwa Mwenyezi Mungu. Haijategemezwa subhana kwa kiumbe. Hakuna kiumbe kaambiwa subhana liimamu Bakar, la. Subhana Uthmani, la. Subhana ni Allah. Nanielewa? Subhana ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo alotakasika, alokosa mapungufu yote, kwenye kila kitu kakamilika. Laisa kamithlihi shay'un, hakuna kama Mwenyezi Mungu kitu. Ukisikia laisa kamithlihi shay'un, balladhi yani hadha laisa ka asma'illahi ismu, laisa ka sifatillahi sifa, laisa ka mithlillahi mithlu, laisa ka fi'lillahi fi'lu, laisa ka azamatillahi azama. Bas Mungu ni Mungu. Mungu laisa ka wujudillahi wujudu. Hakuna uwepo wa Mungu, hakuna uwepo wa chochote unaofanana na uwepo wa Mungu. Uwepo wa Allah ni tofauti na uwepo wa chochote kingine. Na sisi tupo hivi sasa, tupo sisi. Huu uwepo wetu laisa kaujudi rabbina, sio kama uwepo wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwepo wetu si unaona ulivyokuwa na tatizo. Sisi tupo lakini zamani hatukuwepo, au sio? Sisi tupo lakini zamani hatukuwepo. Mungu yupo na alikuwepo kabla ya kilichopo. Allahu Subhanahu wa Ta'ala kana ala ma kana kabla khalqi zamani wal makan, lam yataghayyar amma kan. Mungu alikuwepo namna alivyokuwepo, hajageuka namna alivyokuwepo, na alikuwepo kabla ya kuumba wakati na kuumba mahala. Yani kabla hajaumba hizi sehemu na kabla ya kutengeneza nyakati, yeye alikuwepo. Sisi tupo leo, lakini umetukusanya mwezi wa Ramadhani. Sisi tumekumbatiwa na mwezi wa Ramadhani, sio? Mungu alikuwepo kabla ya mwaka wowote, kabla ya siku yoyote, kabla ya saa yoyote. Mungu alikuwepo kabla ya dakika yoyote, kabla ya sekunde yoyote. Hizo sekunde, dakika, masaa, masiku, mawiki, miezi na miaka, karne, nini, vyote vimemkuta Mungu yupo. Laisa wujuduhu kaujudina, uwepo wake sio kama uwepo wetu. Si mnanielewa ninavyosema? Halafu sisi pia baadaye tutakosekana. Saizi tupo na baadaye tutakuwa hatupo, watatukosa watu kabisa. Na Mwenyezi Mungu je? Mungu yupo mpaka kufika vyote kuwa havipo, na Mungu yupo.
na wala haumaliziki uwepo wake. Subhana, ametakasika Mola na kila kitu cha upungufu katakasika nacho. Tunaelewana ninavyosema? Wa subhanallahi la tustamalu illa fil umuri alajiba. Neno subhana halitumiwi isipokuwa kwenye yale mambo ya ajabu ya kushangaza, yale mambo yanotoka kwenye desturi za kawaida. Yakitokea hayo ndipo linatumika neno subhana. Sio, mnanielewa? Hebu ishini kwenye msahafu humu, msitoke, kaeni kwenye msahafu humu. Nendeni mkatizame mazazi ya Nabiyullahi Isa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. Mola anasema, Mola wetu anasema, dhalika Isa ibn Maryam. Ameeleza huku nyuma alipozaliwa Isa, sio? Kaeleza huku alipozaliwa Isa. Idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta samiul alim. Falamma wada'atha, anazaliwa Isa hapa. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani rajim. Fataqabbal. Anazaliwa Nabii Isa, mama yake Maryam mwanzo wake. Baada ya maelezo ya kuzaliwa Isa, Mola alisema dhalika Isa ibn Maryam qaula alhaqi alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana. Hapa imeingia subhana. Huyo ndio Isa bin Maryam. Qaula alhaqi, neno la sawa ndo hili, ukweli ndio huu, alladhi fihi yamtarun, ambao ndani yake watu wanabishana, wanashindana. Ukweli ndio huo, namna Mungu alivyomleta Isa. Nanielewa? Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, haiwi Mwenyezi Mungu ajifanyie mtoto. Kwa lugha ya kiuelewana, haiwi Mungu akazaa. Kuzaa ni upungufu, au sio? Anayezaa alitangulia kuhitaji. Huwezi kuzaa bila kuhitaji, au sio? Kwanza ulihitaji mke. Sasa Mungu hahitaji, kwa hiyo haiwezekani awe na mtoto. Mtoto ni sisi wenye mahitaji. Kisha akasema haiwezekani Mungu kuwa na mtoto. Halafu sema vipi? Subhana. Kwa nini subhana hapa? Kwa sababu upatikanaji wa Nabiullah Isa ni muujiza, khariqun lilada. Isa kapatikana kwa muujiza, sio kama sisi. Haya, kwanza hana baba. Unaona kazi hiyo? Isa hana baba. Binadamu awe na baba na mama. Mola anasema falyanzur linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqin. Min aina yakhruju? Yakhruju min baini sulbi. Sulbi ni baba, mgongo wa baba. Taraibi ni mifupa ya kifua cha mama. Maji yanayomleta mwanadamu yanachanganyishwa, yaliyovuja kutoka kwenye mifupa ya mwanamke na yaliyotoka mgongoni kwa mwanamume. Hapa ndo anatoka binadamu. Isa hakuzaumbwa kwa maji. Nabiullahi Isa hajaumbwa kwa maji kama sisi. Ana njia nyingine kabisa huko, muujiza. Mola akasema subhana. Na nielewa hivyo? Endelea msafuni kukaa, nataka tuelewane. Subhana, subhana. Mwenyezi Mungu anasema, na ni vizuri mkakaa katika suratu Yasin mwisho huko, huwa alladhi ja'ala lakum minash shajari al-akhdari nara fa idha antum minhu tuqidun awalaysa alladhi khalaqa samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu fasubhana. Kuna muujiza hapa nyuma umetajwa, muujiza mkubwa sana. Anasema Mola ameweka kwenye miti mibichi moto. Ja'ala lakum minashajari al-akhdari nara, ameweka kwenye miti kila utakapoona mti mbichi popote, yani mti ambao haujakauka, ujue ndani kuna moto, na huo moto kauweka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyinyi mnajua kama mti ili uwe mbichi ndani yake kuna maji.
Si mnafahamu? Mti ili uendelee kubaki hai inabidi ndani yake kuwe na nini? Na maji. Yakulu Maulana, waja'alna min alma'i kulla shay'in hai. Ndani ya mti kuna maji, ndio maana mti ukanawiri, sio? Halafu mule mule kwenye mti wenye maji Mola kaweka moto. Amechanganyisha Mungu maji na moto sehemu moja. Na elimu inasema dhiddani la yajtamiani, vinyume viwili havikutani. Huwezi kuweka moto na maji vyote vikaendelea kuwepo, haviwezi kuendelea kuwepo. Ukiweka maji na moto kwenye chombo kimoja, ikiwa moto utakuwa mwingi, utakausha maji, maji yatakaushwa na moto. Unanielewa? Kama kuna moto kwenye chombo ukatia na maji, halafu moto ni mwingi kuliko maji, maji yatakaushwa na moto. Na kama maji yatakuwa mengi kuliko moto, moto utazimwa na maji. Maji na moto havikai pamoja, mnanielewa? Aya, Mungu kaweka kwenye mti, kwenye mti kaweka vyote na hakuna kilichokufa. Ndani ya mti kuna maji na moto humo na vyote vinaishi. Amesema subhana. Tunafahamiana? Amesema subhana. Subhana la tustamalu illa fil umuri alajiba. Fa idha kana al-amru ajiban ya muslim faqul subhanallah. Likitokea jambo la ajabu la kushangaza, useme vipi? Useme subhanallah. Na Mungu anafurahi akikuona umesema subhanallah. Idhan falamma kana al-isra'u mu'jizatan khariqatan lil'ada fa inna Allah tabaraka wa ta'ala bada hadhihi sura biqawlihi subhana. Hapa panaelezwa Isra. Ilipokuwa safari ya Isra ni muujiza. Al-Isra muujiza, ni safari ya muujiza ya ajabu. Almasafatu baina Makkata karramaha Allah wa Falastin asibati almamlakati Sulaimaniya, masafatu bainahuma 850 kilometran. Kutoka Makka mpaka Palestina ni kilomita 850. Kadiria ni kutoka hapa mpaka wapi ukisafiri? Hujafika Singida? Naam bwana. Mbeya 850. Ngamia wenye afya safari hiyo wanasafiri watu mwezi mmoja kwenda na mwezi mzima kurudi. Shahran dhihaba wa shahran munqadira, kwenda na kurudi miezi. Qata'aha an-nabiyyu fi aqalla min tarafat ainin, Mtume kakata masafa haya ya kilomita 850, na hakuishia hapo, akakata masafa ya mbingu. Tutaeleza urefu wa mbingu mpaka mbingu, na akarudi akakuta pale mahali alipokuwa ameketi kabla ya safari pana joto lake bado. Unajua ukikaa mahala muda mrefu ukiinuka si pana joto. Rajaa an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama wa wajada al-makana alladhi kana yaqudu alayhi ma yazalu dafian kama taraka. Joto liko kama kaondoka sasa hivi. Biqudrati man la yaghfal wala yanam. Muujiza kama huu ndo umepelekea Mola aanze sura hii kwa kusema vipi? Subhana. Hii subhana ni muujiza, hii safari subhana. Sawa. Halafu mnyama aliyempanda kwa safari ya ardhini anaitwa Buraku. Anaitwa nani? Buraku Nabii. Buraku tumetajiwa alivyo, ni baina ya nyumbu na punda. Ukubwa wa buraku ni kati ya nyumbu na punda, katikati hapo. Lakini mnyama huyu alikuwa akijirusha kidogo, mahala ambapo jicho lake litaona ndiyo atakapoweka mguu wake. Yaani kama atajiinua hivi kidogo akaona mpaka kibamba au Kibaha, na haendi kwa mbawa, hafanyi hivi. Buraku anakimbia, sio? Buraku anakwenda kwa kukimbia kwa miguu. Buraku hakuwa anapaa kama ndege, mnanielewa? Kwa hiyo akijirusha kidogo akaona Mbezi, mguu wake ataweka Mbezi, ataweka mguu Mbezi. Yaani kama hata wewe hapa kama unaweza kuruka, sio? Ukiruka hivi ukapaona mtoni kwa Azizi Ali, kama una uchawi huo, basi mguu wako uweke mtoni kwa Azizi Ali. Lam yakun hadha sihrun, hii ni kazi ya Mola kafanya siku hiyo.
Sasa mnyama anayekuwa baina ya punda na nyumbu, kusema kweli ni mnyama mdogo. Akiruka hapa akatua Mbezi, kutakuwa kumetokea moja kati ya mambo mawili. Ama huyu mnyama kakunjuliwa, kavutwa, sio? Kama unavuta Big G ukiitafuna, au sio? Amevutwa hivi ndio akakanyaga Mbezi, au ardhi ya Mbezi na hii ya hapa imekutanishwa. Ndio Mola akasema linuriahu min ayatina, miujiza. Ndio sura ikaanza na neno gani? Subhana. Subhana. Amefika Palestina mtume, amewakuta mitume wote waloumbwa na Mungu duniani, wameletwa wote wote kabisa, 123,000. Kawakuta msikitini wanamsubiri. Toka Nabii Adam wako hai wanamgoja. Jamani, ni kufa ni mara hii? Kufa ni mara moja. Mtume Muhammad amekuta mitume Palestina wapo wanamsubiri, na akawasalisha, ni imamu wao, amewasalisha hapo imaman. Alipowasalisha mitume, si aliendelea kwenda mbinguni? Kaenda mbinguni kawakuta alowasalisha huko ardhini, ye kanyenyuliwa kwa lifti, kwa ngazi inaitwa Mi'raj, na haikuitwa uruju. Araja ya'ruj urujan, haikuitwa uruj kwa sababu kinyume cha uruj ni hubutu. Kinyume cha uruj ni hubuti, yani kinyume cha kupanda ni kushuka. Imeitwa Mi'raj, ni ismu ala, ismu ala ala wazni mifaali, ni chombo cha kupandia. Maana yake nini? Hii ni safari ya kupandisha hadhi na cheo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadhi hiyo na cheo hicho ni kupanda tu, sio kushuka. Hadhi ya Mtume inapanda tu, sio kushuka. Ndio maana kusema subhana alladhi araja, sio araja ni uruji, ile ni mi'raj, ni kupanda bila kushuka. Kawakuta mbinguni mitume ambao haujui tena walipandaje, maana kawakuta ardhini kawasalisha, alafu kawakuta mbinguni tena huko walipanda na nini na saa ngapi? Miujiza. Na ndio maana wamepata fitna kubwa watu walipopata maelezo haya, wakasema hata hadha ghairu mumkin, hadha ghairu, haiwezekani, hakwenda. Mimi na wewe sijui kama tungekuwepo tungekuwa kundi gani wallahi. Yaani mtu amekaa kwake au msikitini, wasema kwenye nyumba ya Ummu Hani, kwenye nyumba kwenye Kaaba, itakavyokuwa, wacha huko. Umekaa na mtu saa 4 usiku hapa msikiti wa Mnyamani, Mwenyezi Mungu azidi kuinawirisha. Halafu saa 11 alfajiri unakutana naye, anakwambia bana, mimi nilikwenda Marekani nimerudi usiku huu. Safirisheni akili. Yaani kuna mtu atabana, mimi nilikwenda Amerika usiku huu, nilikuwa kule San Francisco, nilikuwa Mississippi, nilikuwa Los Angeles, nimerudi usiku huu. Yaani tulipoachana saa 4 usiku, amekwenda Marekani kafanya yalompeleka na karudi kabla ya asubuhi. Kama anakupa hadithi hiyo mtu, nieleze unamjibu vipi mtu huyo? Siku hizi kuna lugha ya vijana, na mimi hupenda vijana. Atabana hapa umetupiga. Mshangaa lugha hii, eti ukiwadanganya watu wanakuambia ushatupiga. Msanii huyu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kasafiri masafa ya ardhini kwa kilomita 150, kasafiri masafa ya mbinguni, mbingu moja baada mbingu ziko 7, mpaka kafika kwenye arshi ya Mungu, na amerudi kakuta alipokuwa kakaa bado pana joto. Ja al-maqadir tajri fi a'innatiha wala tabitanna illa khaliyan bali ma baina ghambati ainin wa intibahatiha yughayyiru Allahu ta'ala min halin ila hali. Ta'ammal alwujuda bi'aini fikrin tara ad-dunya ad-daniyata kal khayali wa kullu al-kainati ghadan satafna wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali. Kazi hii kafanya nani? Msitizame aliye safiri, muangalieni aliyemsafirisha. Msahafu hausemi subhana alladhi sara, la, ametakasika alosafiri. Subhana alladhi asra, ametakasika aliyemsafirisha.
Sasa nyote mnajua nyinyi, Allahu ala kulli shay'in qadiru, Mungu si kila kitu anaweza. Ndo alomsafirisha. Ukifikisha akili kwamba aliyemsafirisha ni Allah, hapa hapa uanze kuondoa mashaka yako yote. Lianna qudratallahi fawqa shakki wa tuhami, uwezo wa Mungu upo juu ya tuhuma zenu. Kila utakavyotuhumu Mungu uwezo wake uko juu ya hapo. Yaani unayoyatuhumu ni madogo, Mungu ana makubwa zaidi ya hayo. Si unanielewa? Ndo sura imeanza na neno subhana. Tumeelewana? Subhana, subhana alladhi, ametakasika yule ambaye. Ismu mausuli hii alladhi, alladhi sila almausuli, silatul mausuli ni hiyo jumla mbele hapo, asra. Subhana alladhi asra, asra ndiyo silatul mausuli. Ndani ya fili asra kuna dhamiri ya faili, walfailu fi asra dhamirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa yaudu ala alladhi. Hiyo dhamiri ya faili kwenye fili asra ndiyo nini? Ndiyo aidul mausuli. Ametakasika Mola, alotakasika hapa ni Mola. Asra amempeleka, asra amempeleka, kampeleka nani? Mja wake. Asra biabdihi, au sio? Asra biabdihi, kampeleka mja wake. Ya subhanallah. Lam yakul subhanahu wa ta'ala asra bi Muhammad, hakutaja jina lake. Inna alquran alkarim idha sarraha bismi alubudiyyati bismi alabd li ayi nabiyyin fa innahu yusarrihu bismi dhalika an-nabi. Qur'ani ina tabia, ikitaja neno abdu, ama abdu mwenyewe atatajwa jina lake ni nani huyo abdu, au itatajwa sifa yake, sio? Ehe, ukisikia abdu kwenye Qur'ani imekuja neno abdu na huyo abdu akawa sio Mtume Muhammad, atatajwa jina lake hapo hapo, na nakupeni mifano. Unanielewa? Yakulu taala fi surati Maryam, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, kashatajwa abdahu Zakaria. Tunaelewana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhkur ibadana, wadhkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ulil aidi wal absar. Ibadana kawataja hawa ibadi washatajwa ni Ibrahimu na familia yake, au kama si jina sifa yake. Mola anasema hivi, fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Huyo ni Khidri, hakutajwa jina pale, lakini imetajwa sifa yake. Amekutwa abdi min ibadina. Huyu ibadi ndo nani? Abdu hapa ana sifa yake, atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Sifa yake ni hiyo. Kwa nini? Aljumalu ba'da nakirati sifatu waljumalu ba'da almaarifi halatu. Likija jina maarifa, baada ya jina maarifa ikaja sentensi inaitwa jumla, sio? Ile sentensi ni hali ya hilo jina. Likija jina nakira, kuna watu wananielewa sana hapa ninaposema haya maneno haya, wengine nitawarudia baadaye. Likija jina nakira, baada ya nakira ikaja jumla, ikaja sentensi, ile sentensi ni sifa ya hilo jina. Tunaelewana hivyo? Sasa fawajada abdan, abdan ni nakira, abdan ni nakira min ibadina. Mbele kuna sentensi atainahu, atainahu. Hiyo atainahu ni sentensi hiyo ya fi'il na fa'ili. Jumla hiyo fi mahali nasbi sifatun lilabdi, ndio sifa ya yule mja alotajwa kule. Baba, tunaenda pamoja?
Utanirudia ukisema.
Nitarudi. Kuna majina huitwa nakira na kuna majina huitwa maarifa.
Kwenye sayansi ya lugha, nyinyi watu, kuna jina linaitwa nakira, semeni hivyo.
Nakira.
Usikae mnyonge mnyonge hapa. Ndo naachwa tena mimi, sijui itakuwaje. Acha unyonge, kuwa na raha tu. Na kueleza kuna jina linaitwa nakira na kuna jina linaitwa maarifa.
Nakira.
Nini nakira? Tuliokwenda shule, kuna watu tumekwenda shule na mmoja mimi. Kuna jina huitwa common noun. Common noun au indefinite noun, na kuna jina huitwa proper noun. Common noun ni jina anaitwa yoyote, au sio? Ni jina la yoyote. Hapa sasa hivi ukisema nataka daktari, jamani nina shida na nani? Na daktari, is a common noun. Usipomtaja daktari ni yupi unamtaka, utajuta. Atakuja mpaka daktari wa mbwa, naye daktari, au sio? Atakuja daktari anotibu watu, anatibu wanakina mama, na wewe ni mwanamme, atakuja. Si umesema nataka uridu tabiba, nataka daktari. Daktari ni nakira, ni jina shai'un fi jinsihi la yaktasu bihi wahidu duna akhar, yoyote anaweza akiitwa, bora awe na hiyo sifa, ndio nakira. Hapa tumeelewana baba? Ushanielewa?
Nafahamu.
Mimi nakurudia wetu basi,
Basi hiyo ndio nakira.
ndio nakira. Ukisema nataka mwalimu, uridu muallima, jamani nina shida na mwalimu. Usipomtaja mwalimu unayemtaka, msikiti hautoshi. Atakuja mwalimu wa kufundisha mbwa kukimbia, sababu naye mwalimu pia. Atakuja na mwalimu wa kareti, naye mwalimu pia. Majina sampuli hiyo yanaitwaje? Hivi hamjanielewa bado? Sawa. Kinyume cha nakira ni maarifa. Liko jina huitwa maarifa. Maarifa ni proper noun. Is a proper noun. Is a definite noun. Ni jina la mtu au kitu au mahala maalumu. Dar es Salaam nzima hii, ukisema nataka Buguruni kwa Mnyamani, utapelekwa wapi? Au kuna pengine? Basi Buguruni kwa Mnyamani ni maarifa, maana hakuna panapoitwa jina hilo tena. Idha natakta inda nnas, ana uridu Makka, nataka Makka. Jamani, ukisema neno Makka hapa duniani hapa, akili za watu wote zinaelekea wapi?
Uarabuni.
Sio Arabuni baba, zinaelekea Saudia.
Saudi.
Maana Arabuni kuna na Omani, kuna na Bahraini, kuna na Brunei, kuna Abu Dhabi, kuna Qatar, kuna Dubai, au sio? Ukitaja Makka, kila mtu duniani akili yake inaelekea Saudia, au sivyo? Makka ni maarifa. Mimi hapa naitwa Uthman, sawa? Sijui kama nina mwenzangu humu, na kama yumo alhamdulillah. Tukisikia huko nje Uthman, nyote mtanyamaza, nitaitika mi peke yangu au na huyo mwenzangu, au sio? Ni kuashiria kama Uthman ni jina mahususi, jina maalumu. Usione bendera yangu, hata lako pia maalumu. Kama unaitwa Shomvi vile vile ni maalumu, unaitwa Kibwetere vile vile ni maalumu, au sio? Ni jina lako hilo ambalo likiitwa haitiki mwingine. Hii ndiyo maarifa, mmenielewa? Fal ismu dharbani, fa dharbu nakira wal akharu al ma'rifatu al mushtahira, fa kullu ma rubba alayhi tadkhul fa innahu munakkarun ya rajul. Majina ni aina mbili, kuna nakira na nini na maarifa. Sasa nimewarudia, si tuko pamoja sasa eh? Nimeshawarudia. Likija jina nakira ambalo anaweza kuitwa yoyote, baada ya jina hilo mbele ukaona imekuja sentensi. Kiarabu sentensi inaitwa jumla, semeni hivyo. Sentensi inaitwa jumlatun. Ikiwa hii zikiwa nyingi, ondoa tu yote, sema jumalu. Sentensi nyingi zinaitwaje? Jumalu. Sasa baada ya jina nakira, jina ambalo anaweza akaitwa yoyote, halafu baada yake imekuja sentensi, imekuja jumla.
Ujue hiyo jumla ni sifa ya hili jina nakira. Na ndo kaida inasema aljumalu ba'da nakirati sifatu. Sentensi zote zinazokuja baada ya nakira ni sifa. Waljumalu ba'da almaarifi halatu, na sentensi zinokuja baada ya maarifa ni hali. Unanielewa? Tunaelewana baba? Sawa. Sentensi zinaitwa jumalu, zikija baada ya jina maarifa. Baba unaitwa nani? Pazi. Jamani, kuna Pazi mwingine huko? Unaona umenyamaza? Ina maana Pazi peke yako wewe ni maarifa. Sawa? Sasa kwa kuwa jina maarifa, ikifuata sentensi baada ya neno Pazi, ile sentensi ni hali yako. Nikupe mfano, unasema raaitu Pazi yakulu, raaitu Pazi yatakallamu, nimemuona Pazi anazungumza. Sawa? Hii anazungumza si ni sentensi hii? Hii ndiyo hali yako. Maana yake nimemuona Pazi hali ya kuwa anazungumza. Umenifahamu? Na nyinyi watu tumeelewana? Sasa tutokeni kidogo, maana huko kuna tabu tabu kidogo. Turudini hapa. Turudini hapa. Subhanalladhi asra bi'abdihi, ametakasika Mola aliyempeleka mja wake. Nikawaambieni, Qur'ani ikitaja neno abdu na huyo abdu akawa sio Mtume Muhammad, ni lazima huyo abdi na jina lake litajwe. Kama si jina lake, sifa yake itajwe. Kwa nini? Kwa sababu abdu ni nakira. Mtu yeyote anaweza kuitwa abdu. Si sote abdu hapa, sio? Kadhabat qaumu Nuhin fakadhabu abdana. Msikia maneno? Kadhabat qaumu Nuhin fakadhabu, walimpinga watu wa Nuhu, walipinga, wakampinga mja wetu. Hujamjua bado mja huyu? Sikeshatajwa hapa nyuma Nuhu. Ha? Kadhabat qaumu Nuhin fakadhabu abdana. Nuhu sikashatajwa, kwa hiyo abdu hapa ni Nuhu. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Abdahu Zakaria. Zakaria si ndio abdu hapa nyuma? Amma idha arada alquranu alkarim binurihi wa dhiyaihi wa jahihi wa kamalihi wa jalalihi wa tala'alluhi, idha arada an yu'anwina lil'ubudiyyati birrasuli Muhammad fa innahu la yadhkuru isma Muhammad. Subhana alladhi asra bi'abdihi, lam yakul bi'abdihi Muhammad. Ikitaka Qur'ani kusema neno abdi na abdi mwenyewe akawa ni Mtume Muhammad, hatajwi jina lake, wengine ndio hutajwa. Mnaona hapa, subhana alladhi asra bi'abdihi, hakusema Mungu bi'abdihi Muhammad. Wa ba'da dhalik fa auha ila abdihi ma auha, lam yakul ila abdihi Muhammad, hatajwi jina. Limadha? Lianna Muhammadan ajla min ash-shamsi fi duhaha wa awdahu min al-qamari idha talaha, walidhalika la yusarrihu bismihi li'annahu ma'lum, li'annahu ma'lum. Muhammad anafahamika, yuko wazi, anafahamika kuliko kiumbe yoyote. Hakuna kiumbe dunia hii anayejulikana na wote, watu, wanyama, wadudu, miti, mawe, makafiri, Waislamu, kushinda Mtume Muhammad. Mungu hashughuliki kutaja jina lake. Subhanalladhi asra biabdi, watoto tunajua biabdihi Muhammad, au sio? Kwa nini hayo? Kwa sababu nitakwambieni, hakuna binadamu anayetajwa kwa wingi kwa siku kuliko Mtume Muhammad. Binadamu wote wamezidiwa na Bwana Mtume Muhammad kutajwa mara nyingi kwa siku. Usifananishe anapotajwa Mtume Muhammad na Trump wa Marekani, umekosea. Usifananishe utaji wa Bwana Mtume na Putin wa Russia, umekosea. Na hapa kuna watu huitwa wasanii nchi hii, kuna watu huitwa wasanii, sio?
Mimi sina ugomvi wao kuitwa wasanii. Ninaloniudhi ni kuambiwa kioo cha jamii. Hawa wasanii sio kioo cha jamii. Basi bwana, kama hawatofurahi basi mimi nasema tu wasanii hawa wa nchi hii kamwe sio kioo. Haiwezekani wasanii wakawa miratul mujtama. Yaani sisi ndo mahali petu pa kuiga. Ukisikia kioo cha jamii, maana yake ukitaka kuiga mambo waige wale, ndo kioo cha jamii. Yaani natamani niwataje majina alafu kwambia na huyu na kioo cha jamii ni na siwataji basi. Haya, nimeacha, siwataji. Nimewabakisha, nitawataja siku nyingine. Ninaloudhika ni kusema wasanii ni kioo, si kweli. Mara nyingine sahihi ni kusema wasanii ni balaa la jamii. Ni balaa la jamii. Jamii inaangamia kwa wasanii baadhi yao. Kuna wasanii wa kike kazi yao ni kwenda uchi, au sio? Ndo kioo chenu huyo. Kuna wasanii wana akti, wanafanya machafu kitandani, mwanamke na mwanamme ambao hata hawajaoana na kwao ni Waislamu. Ndo kioo cha jamii hicho. Ina maana kama uwaige wale ufanyeje? Hamna. Wasanii kioo cha jamii tunamjua sisi. Sie tunafahamu kioo cha jamii ni nani? Ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila anayetaka kuiga chochote chema arudi kwa Mtume Muhammad atakikuta. Ukitaka kuiga kutembea, jaribu kutembea kumuiga Bwana Mtume. Ukitaka kula, iko sunna za kula, muige Mtume kwenye kula, sio? Ukitaka kuzungumza, usibabaike, mahala pa kuiga kuzungumza ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata ukitaka kuvaa, unanifahamu? Ukitaka kutembea, ukitaka kufanya biashara, ukitaka kuamiliana na watu, ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wal Qur'anul Karimu yukarriru almas'alata wa yuwaddihuha. Yaqulu rabbuna laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sisi mtu wa kumuiga tumepewa na Mungu, tumuige yeye, sio wasanii. 95% ya wasanii pamoja na sanaa zao ni uovu tu, na hasa upande wa dini yetu sisi uovu tu. Na kwa maana hiyo mimi sisemi kioo cha jamii, unanielewa? Atakayechukia basi. Tuseme kweli, wasanii sio kioo cha jamii, na hasa wasanii hao mnawajua, kwa sababu kwa maana ya kuenea duniani hapa, kwa maana ya uenevu, kila binadamu msanii, hata huyu babu hapa msanii, hata imamu msanii. Nikuoneshe jambo la kisanii. Unaweza ukamuona mtu ana ugomvi na mkewe, wana wiki mbili hawasemi, mtu na mkewe. Mara amekuja mgeni, anagonga mlango, mgeni mkubwa hivi mtukufu, sio? Anatoka yule mume chumbani, anakwenda kumpokea mgeni. Ndani alikuwa kanuno, akifungua mlango, oh, ahlan wa sahlan, anacheka kabisa, kashakuwa msanii tayari, kaleta usanii hapa. Sasa hivi alikuwa kanuna ndani, alafu muda huu anajifanya anacheka, zile hasira zimeisha. Yaani kwa kuja mgeni wewe ndo hasira zimekuisha. Analeta usanii uone kama hamna, humu kuna amani tu. Mara na mke anatoka, oh, salamu alaikum, salam, shikamoni, maraba. Mke wangu kaleta chai bwana, mke wangu kaleta soda kidogo, mume wangu usiwe na wasiwasi. Wanaongea saizi, wanaleta usanii. Wana wiki mbili hawasemi hawa. Kila mtu msanii, au sio? Ulikuwa ndani umevaa msuli tu tu na uifanyie kazi hiyo tu. Lazima tuelewane. We ulikuwemo ndani umevaa msuli tu, itumie zaidi hiyo tu. Ehe, umekaa sebleni, mara umesikia hodi ngo ngo ngo, umekimbia ndani, uma tayari una tracksuit unakuja. Yaani kama hukuvaa msuli vile, unaleta usanii. Unamuaminisha huyo anagonga mlango kwamba hii tracksuit ndio ulikuwa nayo. Si kweli, ulikuwa na msuli. Ndio usanii, kila mtu msanii. Tunaelewana? Haya majoho unaona nimevaa hapa, kuna saa utanikuta joho mimi sina. Ehe, kuna muda utaona joho sina, nimepewa amri nilivue. Kama hunielewi basi. Kuna muda nitapewa amri nivue joho hili na nitalivua bikulli adab, bikulli huduin wa tumaanina, Talivua mwenyewe na nikizembea litavuliwa. Wewe ananipa amri, nikiwa silivui atakuja mwenyewe kulivua. Haya, haishi joho na kanzu, vua na hiyo kanzu, na mimi nitatii, nitaivua. Nitaambiwa bado ndani una kijifulana hicho, kivue, nitakivua. Haya, zilizobaki sitaji, kwa heshima yenu, zile zilizobakia naishia hapa, sitaji, au sio? Sasa hivi nilivyokaa hapa, ukinitazama unaweza ukadhani sijawahi kuvua haya majoho haya. Nakueleza, unaweza ukaswahili huyu bwana haya majoho ndo hivi alivyo kila siku. Kuna saa haya hunioni nayo, na sio mimi tu, na wewe. Hata wewe babu ikanzu unavua, ndio utavuliwa. Na ndio maisha ya kisanii, kila mtu msanii. Nazungumzia wasanii hawa wa kisasa hawa ambao tumeaminishwa kama ni kioo cha jamii, na wanaowaita kioo cha jamii wanakusudia kwamba wao ndo wa kuigwa, sio? Hapo hatukubaliani, sio kioo cha jamii. Kioo cha jamii ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unanielewa? Mtume hatajwi jina bwana. Mtume jina lake yeye akishatajwa, sifa yake kashajulikana. Sifa ya mtume inatosha kutaja jina, si unanielewa hivyo? Na kwa sababu hiyo Qur'ani yote nzima hii jina Muhammad sallallahu, mkisikia mumswalie jina Muhammad, msilete uvivu kumswalia bwana mtume, ni faida yenu. Bwana mtume msahafu mzima katajwa mara 4 kwa jina, na mara ya 5 kwa jina jingine ni mushtaku kwenye asili. Ametajwa mara 4 tu neno Muhammadun limo Qur'an, kwenye Qur'ani mara hizi. Mitume wengine wametajwa mara chungu nzima, kina Musa mara chungu mzima. Sehemu ya kwanza ni kwenye sura ya 3, limetajwa neno Muhammad kwenye sura ya 3 Ali Imran. Mola anasema wama Muhammadun illa rasul kad khalat min qablihi rusulu afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Hapa ndo mahala pa kwanza jina Muhammad limetajwa. Tumeelewana? Ametajwa tena, ametajwa kwenye sura ya 33. Sura ya 33 inaitwa Suratul Ahzab. Yaqulu rabbuna ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khatama an-nabi. Hapa pia katajwa ma kana Muhammad. Mara ya tatu ametajwa kwenye sura nambari 47 inaitwa Suratul Fath. Kwenye msahafu kuna Suratul Fatiha na kuna Suratu Al-Fath. Kule pia katajwa. Katajwa vipi? Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Katajwa hapo Muhammadun Rasulullah. Sehemu ya mwisho na ya nne na ya mwisho, ukiacha umunna mukutajia neno Muhammad hulipati pengine popote msafuni. Sehemu ya nne na ya mwisho ni kwenye sura iliyobeba jina lake mwenyewe, sura ya 48 inaitwa Suratu Muhammad. Jina lake ndio ile ile Suratu Muhammad. Mola anasema alladhina amanu alladhina kafaru alladhina amanu alladhina kafaru adalla a'malahum, sio? Alafu aya pili, walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayiatihim wa aslaha balahum. Walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Na hapa katajwa neno Muhammad, humun limutaja tu. Ali Imran, Ali Imran, wama Muhammadun illa rasul.
Suratu Al-Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Suratul Fath, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar. Suratu Muhammad, walladhina amanu wa 'amilu salihat wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, na hapa katajwa basi, kwengine kote hajatajwa. Haya, kuna ramzi ya kumtaja tena katika Suratu Saf, ametajwa tena kwa jina, lakini si jina Muhammad. Muhammad ni mara nne tu. Suratu Saf hii ni sura ya 61, ni sura moja kabla ya Suratul Jumaa. Mola anasema wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Bas, kwengine bwana mtume zinatajwa kazi zake, dhamiri zake, sifa zake. Kwa sababu gani? Yeye anajulikana dunia nzima, anatajwa. Ndugu zangu wasomaji, kwa siku kwa swala za faradhi adhana ziko ngapi? Mnaadhini mara ngapi kwa siku? Mara tano, sio? Kuna adhana hata moja ambayo mtume hatajwi mara mbili? Ashhadu anna Muhammadan rasulullah, unarudia ashhadu anna Muhammadan rasul, mara ngapi? Mara mbili. Mara mbili asubuhi, mara mbili dhuhuri, mara mbili alasri, mara mbili maghribi, mara mbili isha. Mara ngapi? Katajwa mara 10 adhana hii, sio? Adhana tano kwa siku katajwa mtume mara 10. Haya, Buguruni kuna misikiti mingapi? Atwendeni tu vizuri. Buguruni leo hii misikiti iliyoadhini mara tano wamemtaja miko mingapi? Imamu msaidie, nishachoka sasa. Wacha adhana, kuna na kukimu swala. Si kuna kukimu pia? Kuna kukimu swala bila kumtaja bwana mtume? Buguruni mmekimu swala misikiti mingapi? Wacha kukimu swala. Ukiswali swala ya faradhi kwenye tahiyatu ya mwisho kule, hata ya kwanza, swala inakwenda bila mtume kumtaja. Shahada unafanyaje? Ashhadu an la ilaha illallah, malizieni. Wameswali watu wangapi Buguruni leo? Na wote wamemtaja kwenye tahiyatu zao mara mbili, na wataendelea mpaka isha. Na misikiti iko mingapi? Na kwenye tahiyatu ya mwisho, wacha wanaomtaja kwenye madarasa kama hivi, ndio tunamtaja hapa tena. Madarasa yako mangapi? Kuna makafiri wanamtaja, Muhammad bwana mchawi, Muhammad mshairi, Muhammad ni kuhani, Muhammad majununi, wanamtaja. Sawa, Muhammad mwenda wazimu, lakini si ndio ushamtaja? Muhimu ni kwamba sasa umemtaja. Ndio nilikwambieni hakuna mwanadamu anayetajwa kwa wingi kwa siku kumshinda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asra biabdihi, amempeleka mja wake, kampeleka mja wake, na mja wake mmeshamjua eh? Kampeleka mja wake. Abdu ni neno au ni jina ambalo mtume mwenyewe alikuwa anapenda kuitwa hivyo. Katika hadithi anasema la tatruni wala tuallihuni kama atarat an-nasara al-masiha ibn Maryam fa innama ana abdullahi wa rasuluhu faqulu abdullahi wa rasuluhu. Msinisifu kupita kiasi, amesema hivyo, msinipaishe, la taturuni, nisifuni kwa ukweli kwa zile sifa zangu, wala tuallihuni, wala msinifanye mwenye kuabudiwa, kama atarat an-nasara al-masiha ibn Maryam, kama walivyomsifu kupita kiasi wale manaswara wakamsifu Isa ibn Maryam mpaka wakamwita Mungu, sio? Fa innama ana abdullahi wa rasuluhu, mimi ni mja wa Mungu na mtume wake. Mkinitaja mimi semeni abdullahi wa rasuluhu, abdullahi wa rasuluhu. Asra biabdihi laila, asra biabdihi laila, amempeleka mja wake kwenye sehemu ya usiku. Jamani, Lugha inasema hivi: al-isra'u huwa ibaratun ani sairi laila. Isra ni tamko lenye kumaanisha msafara wa usiku.